Ni maombi na dua yangu, na wewe uliyekanyaga kwenye viwanja hivi uondoke hapa ukiwa umepata dawa, ili uende nyumbani ukimtukuza Mungu wako. Maisha yetu yanatofautiana. Kwa hiyo hata akitokea mtu akamwambia umeenda kule ni siasa, tumwambie niache, mimi nimeenda na nimetibiwa. Kwa hiyo niwaombe msikatishe tamaa, acha tupambanie afya zetu, si ndio? Inawezekana ukakaa kama asubuhi leo umekuja na mapema, ilikuwepo mvua, sehemu zingine baridi ilikuwa ni kali, lakini nimetiwa moyo na kuja kwenu, na najua pia hata madaktari wetu wamefarijika kuwaona, hata kazi yao wanaiona ni ya thamani. Profesa Janabi alikuwa ananipa taarifa hapa, ambaye ndio mkurugenzi wetu wa Muhimbili. Hapa kwake kaleta madaktari upande wake wanaohusika na swala la kansa, hasa tezi dume na watoto. Kaniambia jambo moja ambalo limenipa sababu na nguvu tena ya kuendelea kuwa mtumishi mwema kwa Watanzania wetu hawa. Amebaini watoto 10 ambao watoto 10 wamezaliwa lakini korodani hazishuki. Maanake hawa watoto hawawezi kuja kupata watoto kwa kuwa kila wanavyozidi kukua, badala ya korodani zile kushuka hazishuki. Ona Mungu alivyo mwema. Watoto hao tutawasafirisha sisi, serikali ya mkoa, tutawapeleka Muhimbili na wataenda kufanyiwa operation, na Daktari Samia amewalipia wote watoto 10 wafanyiwe operation ili warudi kwenye maisha yao ya kawaida. Kwenye moyo kule kwa Dr. Kisenge tulikuwa na watu 30 wanatakiwa kupelekwa JKCI, nako namba imeongezeka. Ukienda Mount Meru kuna watu wamepelekwa wanatakiwa kufanyia operation. Siku ya kwanza tulianza na watu 2000 waliotibiwa hapa na kupewa dawa. Siku ya pili walikuwa watu 4430. Jana tumetibu watu hapa 5800 karibia na 92. Kwa hiyo ukichukua juzi siku ya kwanza ya Jumatatu na ya jana, takriban ya watu 12,200 kama na 50 na kitu wamepata huduma hii ya afya bure. Nani kama Mungu jamani? Hebu naomba mikono juu ya Mungu wangu kwanza. Lakini Daktari Samia amedhihirisha kwa vitendo, na kila mara namtumia taarifa ya kinachoendelea huku. Jana akatuma madawa tumeyaona, ndio maana leo ukienda pale kwenye mahema yetu ya madawa kwenye famasi yetu hapa uwanjani utaona foleni ya watu walivyo wengi, kwa sababu dawa zimepatikana za kutosha. Lakini wape taarifa, kaagiza tena, yako magari mawili yako njiani yanakuja na dawa. Ombi lake Daktari Samia alioniambia niwaambie ni moja: kila atakayepata dawa basi ahakikishe amekunywa dawa kama alivyoelekezwa na madaktari. Usianze kupata nafuu, dawa umepewa za wiki mbili, umeanza kupata nafuu ukatupa dawa. Hapana, hiyo ni pesa. Sambamba na hivyo, tumepata mdau ametusaidia viti. Asubuhi nilikuwa naongea na Mwamposa, amemtuma askofu, ametuletea viti vya walemavu 15. Kwa sasa hivi tunatafuta utaratibu na kuwaomba wadau tupate viti vingi zaidi, ili wale wazee wetu na walemavu wanaohitaji viti, tutaweka utaratibu na RMO atakuwa anachukua majina yao, mwishowe tuje tuwapatie viti ili nao warudi nyumbani wakiwa na viti vyao vinavyowasaidia kufanya shughuli zao za kujihudumia. Ni malengo yetu tupate angalau viti 1000 ili ndugu zetu wazee sana waliochoka ambao hawawezi kutembelea fimbo wapate viti vyao, na wale ndugu zetu waliopata changamoto ya ulemavu nao wapate viti vyao.